Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Karibuni kwenye ibada ya ndoa takatifu. Tunawakaribisha wageni wetu na wenyeji.
Jacqueline und Luisa, hao ni familia moja ya. Na napenda kumtambulisha familia nyingine, Matilda pamoja na mtoto wake. Ya. Hao ni pamoja na mtoto wake huyu hapa ambaye amekaa. Tuna ulinzi mkubwa sana, huyu ni mwanajeshi, tumeambatana naye anatulinda. Napenda kumtambulisha Yo, huyu ni kijana wetu ambaye ndio mshika mfuko wetu wa pesa ambaye ametulipia nauli kuja Tanzania. Napenda kumtambulisha Efi pamoja na mume wake. Hao ni marafiki zetu pia. And husband out, yeah. Napenda kumtambulisha Miriam pamoja na Hana. Huyu ni mama pamoja na mtoto wake. Napenda kumtambulisha Marin pamoja na baba yake. Hii ndio timu ambayo tumekuja kutembea katika milima ya Usambara pamoja na kushiriki ndoa ya mwanangu mpendwa Upendo.
Wanaume mpo? Haleluya. Ndoa yoyote, naongea na wanandoa. Ndoa yoyote, mke wako umnunulie nguo, umpeleke saluni, umnunulie mafuta mazuri, wewe unaona anapendeza tu, hapo pana shida. Nasema hivi, ndoa yoyote ni mke kaja na simu la tachi, wewe uulizi, unashangaa tu. Kaja katoka saluni kapendeza, wewe uulizi. Katoka na nguo ya gharama, uulizi. Si kalaka, uulizi. Uulizi ja bando, uulizi ja vikoba. Mbona unakaa kama kaboshuna? Eh? Mbona unakaa kama kaboshuna kwenye hiyo ndoa? Unakosa sauti ya kusema. Unakosa sauti ya nini? Hebu tuseme basi. Unakosa sauti ya nini? Ya kusema. Una kauli. Hiki kingine nacho ni kibaya. Naongea kwanza kwa upande wa wanaume, kwa sababu Mungu, mwanamume ni mfano wa utukufu wa Mungu kibibilia. Mwanamume ni mfano wa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tusiharibu Biblia. Itaendelea kubaki hivyo. Kila kitu Biblia inasema kila kitu kitapita duniani. Kisichopita ni neno la Mungu peke yake. Sayansi itapita, teknolojia itapita, neno la Mungu litabaki hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana unakuja familia nyingi na kibaya, utakuja kuona matokeo uzeeni. Wewe unaweza kumsumbua mama tu, ukifika uzeeni kuna mahali atakusokota tu. Tulipata kesi fulani. Haleluya. Lakini niende na hili. Ndoa ni ya watu wawili. Kabla hatujafunga hii ndoa. Ndoa ni ya watu wawili tu. Ndoa ni ya mke na mume. Basi wengine tukiona madhaifu tuwaombee. Kuna kuacha na kuambatana. Ndoa ambayo inafuata na msururu na msururu, hiyo sio ndoa. Ukishaingia Benadi na upendo ukishaingia, kama ulikuwa unachukuaga maamuzi kule kwenu, unaendeshaje maisha, inaisha leo. Mawifi si mpo? Nasema mawifi, pambana na ndoa yako, pambana na wakwako. Usipambane na mke wa kaka yako, pambana na nini? Na mzigo wako. Haleluya. Wewe wakwako anakusumbua, anakuja kusumbua wengine huku. Usimfanye kaka yetu hivi. Kaka yetu kaolewa, kaka yetu kakaliwa, kawa kigoda. Kama hawajibiki, kama kaka yako hawajibiki, kaka kiboshuna boshuna. Kwa nini asigeuze kigoda? Halo? Kama hawajibiki. Unajua kinachompa mwanamume jeuri ni kuwajibika. Hii jeuri inaongea sio kumnyanyasa mtu. Fanya kazi, usichague kazi mwanaume. Haleluya. Haleluya. Hata siku ukija kuta katoka saluni hujampeleka, unaweza kachukua mkasi ukazipiga mkasi, una jeuri. Hii nywele nani kakugharimikia? Una jeuri. Mama mmoja ambia, muombe mume wangu afe. Kaambia mume wangu alikuwa mwanajeshi.
Alivyotoka ile vita ya mwaka 78 aliletea blezia. Ilikuwa miaka 2000, zaidi ya miaka 20 na kitu, sijui hela mume wangu. Na Biblia inasema kitakachowatenganisha ni kifo. Huyu mwanamume kwangu amekuwa mzigo. Nisaidie kuomba Mungu aniulie huyu mtu nikae kwa amani. Wewe unaendelea kupiga kifua, mwenzako anaomba Mungu akutoe roho. Halo? Nikuta mama wa jambo, omba. Nisaidie kuomba huyu baba afe. Sasa kifo niamulie pita. Na kweli isha baada ya miaka miwili nikapita kuta yule mwanamume kafa. Nikajua yule mama akamnyonga kwenye maombi ujue. Kai namnyongea wapi? Kwenye maombi. Sasa kama aliniomba nimsaidie kuomba, maana yake alikuwa anamuombea. Nafasi, kila mtu akae kwenye nafasi yake. Pende mke wako, mtunze mke wako. Mme mheshimu, mme mheshimu mke wako. Usimwache mawifu akamrukia. Mme pia, nimalize hivi, mme pia ni mlinzi wa mke. Kwa nini alitolewa ubavuni? Si alitolewa hapo ubavuni, unaweza ukamshika akawa na ulinzi. Tusiishi sawa sawa na dunia inavyoenda. Mheshimu mme wako, muombe mme wako kwenye kipindi kigumu, mtie moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunaombea Mungu awabariki. Mnaenda kuanza maisha mapya ya ndoa. Ndoa ya kwenu ikafanyike baraka kwa Mungu na kwa watu.
Shangilie Bwana Yesu vizuri vizuri, haleluya. Amina. Harusi tunayo hatuna? Tuwe nayo sasa. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi kilichopita, na sasa hii bila kupoteza muda tunaingia sasa kwenye ibada rasmi ya ufungishaji ndoa. Haleluya. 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 Wana meremeta.
Mimi Bernard Charles Mapengele na kuchukua wewe Upendo Abdalla Mwakasi kuwa mke wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa, kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Vigelegele jamani.
Mimi Upendo Abdalla Mwakasi na kuchukua wewe Bernard Charles Mapengele kuwa mume wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa uzima, nikupende, nikutie moyo, nikuheshimu na kukutunza hata kufa, kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Vigelegele jamani wapendwa, kama hamna wivu.
Upendo Abdalla Mwakasi, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako milele, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Vigelegele wapendwa.
Bernard Charles Mapengele, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako milele, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Vigelegele vizuri vizuri jamani.
Bernard na Upendo ni mke na mume walioungana kwa ndoa takatifu.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Vigelegele wapendwa.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua tabasamu, suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Siti, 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 hey, siti, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu.
Na hapa tulipo ipo Siku yetu muhimu ya harusi.
Ipo sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi.
Ndoa inapendwa sana na Mungu, ndoa ni kitu kizuri kwa Mungu, ndoa inapendwa sana na Mungu, ndoa inamfurahisha Mungu ukioa, unapendeza roho ya Mungu, oh, ndoa jambo jema mbele ya Mungu, ndoa ipo kwa mpango wa Mungu. Mungu alicheki si vema mtu awe peke yake, akamfanyia mtu ubavu wa mbavu zake awe msaidizi wake. Oh. Mungu alicheki si vema mtu awe peke yake, akamfanyia mtu ubavu wa mbavu zake, ndo mnamwitanga mke wake. Yeah. Sasa Ibilisi amebadilisha ndoa, amefanya watu wakachukia ndoa. Anajua Mungu anaiheshimu ndoa, akadhalilisha lile kusudi la ndoa. Oh, tumeifanya biashara mpaka mili zetu